I greet you in the name of our Lord Jesus Christ. I am fine this morning. I'm born again. I love the Lord as my personal savior. I just want to appreciate God for this opportunity that he has accorded me, that he has caused his servant to allow me to stand here before this congregation and to be able to bring the word of God. I feel so humbled. Thank you so much, Mama. God bless you. I know you have servants in this place. And God just ministered to you that you may allow me to come here. I believe God has a reason, and that reason, I'm also waiting for it. Hallelujah. Praise the Lord. I also want to honor the servants of God in the house, the pastors, the pastors' wives, all the leadership, the leadership of the men, the leadership of the women, and everyone that is in this place. Feel appreciated in the presence of the Lord. So, as we go to the Word of God this morning, I want to say that I am delighted. I was just trying to remember the last time I was here. That was in the year 2022, the month of June. And I spoke about God making your desert into forests or fruitful places. That was the message I spoke about. Today, God has given me a word. He has given me a word. As the servant of God has been speaking, Mungu huwa anachagua wajumbe na akiwachagua anawapatia ujumbe wa kuweza kuleta kwa watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo asubuhi ya leo niko na ujumbe ambao Mungu amenipatia kwa ajili yako. Nataka tukienda kuanza niweze kuomba ombi hili. Nikimaliza useme amen. Let us pray. Heavenly Father, this morning I appreciate you. For your word, O God, is living and active. It is sharper than any double-edged sword. It penetrates even to dividing soul and spirit, joints and marrow. It judges thoughts and attitudes of the heart. And therefore, this morning, as I stand before your people to bring your word, I pray that, God, this shall be fulfilled in each and every soul that is seated here in your presence. In Jesus' name I pray. Amen. Amen. So, the message that I have today is the title, nimeipatia title, Extraordinary Deeds to Attract God in Your Situation. Extraordinary Deeds to Attract God in Your Situations. Hallelujah. Praise the Lord. So today we are going to be looking at extraordinary deeds. Not ordinary deeds, but extraordinary. Hallelujah. And so these extraordinary deeds, I'm going to sample. When you read in the Bible, it gives us cases, case studies of men, women Who did extraordinary deeds, and they attracted God's presence in their situations. But I'm going to single out just about four so that me and you who is seated here today, you may be able, to find yourself, to find your position. God was showing me that he's going to bring here mighty men, men, women, young, old, rich, and even poor. They are in this congregation today. And this message that I'm bringing, it is going to be for all of us. Hallelujah. Praise the Lord. I pray that God, you are going to position yourself that as this word comes, as it comes and penetrates, let it divide soul and spirit, bone and marrow, and judge our hearts and the attitude of our hearts this morning. Hallelujah. Because I was being reminded that the attitude of our heart is what determines. It's what determines the path of life, the things that we embrace in life. It determines everything, the attitude of our heart. Bwana Yesu asifiwe. And so let the word of God judge that attitude. I don't know what attitude you are carrying this morning, but how I pray that you'll allow the word of God to be able to judge it and enable you to become a partaker of what we are going to share. So, what are these extraordinary deeds? Let us look at the book of Acts, number 16. And I will ask our pastor who has the Sister Ann, can you be given a microphone so that you read for me? Tafadhali, read for me. So we'll start with Acts number 16, from verses number 25. It's a familiar story. This is a story that is very, very familiar. So we are going to begin there. Remember, we are talking about extraordinary deeds to attract God in your situations. Sister Ann.
About midnight, Paul and Silas were praying and singing hymns to God, and the other prisoners were listening to them. Suddenly, there was such a violent earthquake that the foundations of the prison were shaken. At once, all the prison doors flew open, and everyone's chains came loose. The jailer woke up, and when he saw the prison doors open, he drew his sword and was about to kill himself because he thought the prisoners had escaped. But Paul shouted, "Don't harm yourself, we are all here."
Stop there. Thank you. Praise Jesus. Now, here we are encountering a situation. We have Paul and Silas. If you read the whole of that chapter, you are going to find Paul. Paul is in ministry and he's ministering. He's moving from place to place and he's doing the work of God. Now he has encountered this young lady. This young lady was following them around and she was uttering some words. These are the servants of God, and so on and so forth. But what we didn't know is that this young lady alikuwa na wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa na wenyewe. Na wenyewe, they used to use her. They used to use this girl for monetary gain. Bwana Yesu asifiwe. And so as they followed Paul, Paul got irritated and rebuked that spirit that was behind what this girl was saying. Bwana Yesu asifiwe. Because Paul discerned that this is not the spirit of God. Hallelujah. And so, because he had disturbed the kingdom, that this young lady was operating in, Paul and Silas mara moja walishikwa, wakachapwa viboko, wakapelekwa gerezani. Bwana Yesu asifiwe. Na wakiwa kule gerezani, wakiwa na uchungu, wakiwa na maumivu, Paul and Silas, what did they do? They prayed. They sang praises. Hallelujah. They prayed and they did what? They sang praises. Was prison the right environment for someone to sing and pray? Was it a right environment that someone can sing praises? Certainly not. Bwana Yesu asifiwe. And therefore, this brings us to extraordinary deeds. Hallelujah. You can sing and praise like the way we were doing when the service was beginning here. We can really sing and dance and praise. But that is in the sanctuary, in a service. What about in a prison? Are you able to sing and praise? That is the question we should ask ourselves. But because Paul and Silas did, it attracted God's presence. Hallelujah. So the point I'm trying to bring to you, saints, is that there are situations in life. As we are seated here, there are some people who are in prison. As we are seated here, there are people who wamechapwa na maisha. Kiboko ya maisha imewachapa kweli kweli. Wengine wako na maumivu. Wengine wanaugua sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu they have disturbed the kingdom. The kingdom of darkness. Bwana Yesu asifiwe. When you are serving God, when you are praising God, when you are going about doing the good things that you are used to doing, sometimes unachokoza, unaingilia maeneo ambayo hayo maeneo ni maeneo ya wengine. Bwana Yesu asifiwe. And so, what will happen to you? Utapewa kichapo. Bwana Yesu asifiwe. Maisha itakupatia kichapo. Vichapo viko vya aina nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Hata unaweza kufutwa kazi. Kufutwa kazi ni kichapo. Biashara yako inaweza suddenly it can go down. It can go under. Kumbe ulikuwa unafanya kitu ambacho kili raise the other kingdom. You disturbed, uliwachokoza na wakaamua sasa ni wakati wa wewe kupata viboko. Na wengine hapa mmetulia lakini mmechapwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati umechapwa, wakati ambapo uko katika hiyo gereza, hali si hali, what is your attitude? What is the attitude of your heart? Bwana Yesu asifiwe. Because Paul and Silas, they sang, they praised God, they prayed in prison. It attracted God's presence. And when God's presence came, the chains fell off. The gates were swung open. The gates of the prisons were swung open. Bwana Yesu asifiwe. Do we have somebody here who is in a prison and has been wondering, how do I get out of this prison? How do I get out of this situation? There is a formula. Do an extraordinary deed and you will attract God into that situation. Bwana Yesu asifiwe. One day, I was struck by a disease. Bwana Yesu asifiwe. A condition in my body. And it tormented me. It tormented me. Tormented me in a way I cannot explain. But there are some people here who are witnesses. Bwana Yesu asifiwe. One thing I decided to do was, I will do an extraordinary thing. Hallelujah. I said, as long as I am breathing, as long as I can move my legs, even if it is little, I will be in the house of God every Sunday.
Service. I want to encourage somebody who is sick today. Maybe a disease imekushika mahali pale na unajisikia kwamba wewe ni mgonjwa. As long as you can be able to move, come to the presence of God. Come to the altar. Mimi nilikwamilia kwa hii altar. Nikaambia Mungu, hata kama magoti haiwezi, niko hapa kwa nyumba yako Baba. Kila Sunday ningekuwa hapa nikimwambia Mungu, ndio mimi nimekuja. Extraordinary deeds, they will attract God. Today, we are talking of a different story. Because here I am. Do I look sick? Hallelujah. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. So even you too, you can attract God in your situation by doing an extraordinary deed. Not the ordinary deeds that you are used to. Coming to church and singing, and trying to move your body in a manner. No! Extraordinary. A place where you are not expected to praise, but you are praising. A place where you are not expected to pray, but you are praying. Bwana Yesu asifiwe. About 2 years ago, something happened. Something happened in my life. I like giving testimonies because testimonies will help somebody relate quickly and perhaps be helped. I was expecting something, something big. Then I was given this something big, and then it was taken away. Bwana Yesu asifiwe. And so it was painful. It was painful. Nobody could comprehend the pain that I went through. It was taken away from me. But I said, this is the time for me to do an extraordinary deed. I did like Paul and Silas. I praised God from the day one. From the day one, this thing was taken away from me, up to the last moment of it, I praised God. And I told God, God, I'm going to stand upon your promises, which are yea and amen in Christ Jesus our God. And God, I want to remind you, God, you are not a liar. God, you are not a liar. You have never said something and then you change your mind. God, you have not changed your mind about my situation. That was an extraordinary deed. There's someone who has heard my testimony. If you want to hear my testimony, nitafute. Bwana Yesu asifiwe. Takupatia ushuhuda. Ujue kweli ya kwamba huyu Mungu, if you are going to do an extraordinary deed in that situation where you are not expected, God will show up for you. Hallelujah. Let us look at another man. His name is the blind Bartimaeus. Read for me Mark chapter 10, verses 46. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nani ako na Biblia ya Kiswahili? Sister Ann, can you read in Kiswahili? So, nisomee kwa Kiswahili tafadhali. Naambiwa kuna wale ambao hawataweza kupata ujumbe huu kama nitaendelea na kuongea Kiingereza. Sasa nataka kila mmoja aweze kujumuika katika ujumbe huu kwa sababu huu ujumbe ni wa kila mtu. Bwana Yesu asifiwe. Huu ujumbe ni wa kila mtu. Ambia jirani yako ujumbe ni wa kila mtu. Haijalishi wewe ni nani, Kila mtu. Read for me, Sister Ann. Yeah. Mark 10 verse 46. You can read mbele kidogo alafu nitakusimamisha.
Hallelujah. Wakafika Yeriko. Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo, yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu, unirehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti.
Stop there. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Eh? Bartimaeus nani? Kipofu. Bwana Yesu asifiwe. Anafanya nini? Anafanya mambo ambayo si ya kawaida, anafanya jambo ambalo si la kawaida, na hiyo kitendo ambayo anafanya inamusababisha Mungu kumuona. Bwana Yesu asifiwe. Yaani huyu alikuwa kipofu, kwa hivyo hata hakuwa anaelewa mazingira ilikuwa namna gani, lakini tunaambiwa ya kwamba kulikuwa na makusanyiko kubwa ambao walikuwa wanafuatana na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Bartimaeus kipofu aliposikia, Bwana Yesu asifiwe, alipofanya nini? Aliposikia kuwa ni Yesu ndiye anapita, aliamua nini? Kupaza sauti. Bwana Yesu asifiwe. An extraordinary deed. Wenzake walikuwa wanaanza kumshawishi, wewe nyamaza, wewe Bartimaeus, wewe wacha kupiga kelele, wewe nyamaza. Kama vile mara nyingi tunakutana na watu katika maisha yetu watajaribu kukunyamazisha. Na wengi kwa sababu tunapenda kuwa wangwana, tunanyamaza. Tunanyamaza. Ni mara ngapi umeamua kunyamaza, umeamua kuwithdraw kwa sababu mtu yule ambaye pengine unaona huyu nikishout mbele yake atanionaje? Sasa mimi hata nikishout, hata nikiomba, hata nikianza kulia hapa na machozi, yule atanionaje? Kwa sababu unajua yule ndiye ameniajiri, yule ndiye na kadhalika. Bartimaeus kipofu aliamua yeye hatasikiza huo ushawishi wa wale watu ambao walikuwa pamoja naye. Akapaza sauti, akaipaza sauti, akamuita Yesu, Yesu mwana wa Daudi, unihurumie. Just that. Na akaendelea kurudia na kurudia. He persisted. Yaani aliendelea, akapiga hiyo sauti. Yesu akasema, tulia. Yesu akamjia. What happened? Nini kilifanyika? Matokeo yalikuwa gani? Bartimaeus kipofu aliweza kuondolewa upofu wake. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, wewe uko katika situation yako, lakini kile kitu tu kimekufunga ni kwa sababu hutaki kupaza sauti yako, hutaki kumuita Yesu, hutaki kuomba for the masses of God. You just want to look good. A good Christian, you know, kama umejaliwa kuvaa suti kama mume wangu hapa hivi, unajisikia wewe it's an inappropriate. Yani haitaonekana vizuri, unajua. Lakini wewe ni kipofu. Bwana Yesu asifiwe. Bartimaeus alisema, Mimi sitasikiza hizo sauti, haijalishi ni nani yuko kwa mkutano huu sahihi, mimi nitapiga kelele, mimi nitamuita Yesu, nitaita the masses of God, huruma za Mungu zinipate hapa nilipo. Bwana Yesu asifiwe. Labda kuna mtu katikati yetu leo anastahili kupiga hiyo kelele na aite huruma za Mungu, awache kunyanyaswa na hali ambayo Yesu anapita njia hii na yeye hawezi kushindwa na lolote. Hata wafu aliwafufua, viwete waliweza kutembea. What is your blindness? Nini upofu wako? Nini upofu wako? Nilipokuwa natafakari maneno ya Bartimaeus kipofu, kuna kitu kilinigusa kwamba Bartimaeus kipofu alikuwa kipofu, lakini alikuwa anasikia. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anasikia. Usikubali kuwa kipofu na tena uwe huwezi kusikia. Uwe kipofu lakini uwe unasikia. Bwana Yesu asifiwe. Ukija kwa mkutano huu Sunday after Sunday, hata kama wewe ni kipofu, ambia Mungu, sharpen my, yani tengeneza masikio yangu yawe yanaweza kusikia. Maana ukiwa unaweza kusikia, unaweza kupokea muujiza kama Bartimaeus. Bwana Yesu asifiwe. Aya, lazima niende haraka haraka. Sasa wacha tuingie. Wacha tuingie sasa. Number 2, number 3. Ya tatu. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Ya tatu, tunamuona mtu ambaye, Sister Ann, utanisomea kitabu cha Luka mlango wa 7. Unaweza kuanza kutoka mstari wa kwanza pale hadi wa 5, usome kwa haraka kidogo. Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. So you can read, my sister. Proceed.
Alipokwisha kuyamaliza maneno yake yote masikioni mwa watu, aliingia Kapernaumu. Na mtumwa wake akida mmoja alikuwa hawezi, karibu na kufa, naye ni mtu aliyempenda sana. Aliposikia habari za Yesu, alituma wazee wa Wayahudi kwake kumwomba aje amponye mtumwa wake. Nao walipofika kwa Yesu, walimsihi sana wakisema, amestahili huyu umtendee neno hili, maana analipenda taifa letu, naye alitujengea sinagogi. Basi Yesu akaenda pamoja nao.
You can stop there.
Hata alipokuwa si mbali na nyumba yake, yule akida alituma rafiki kwake akamwambia.
You can stop there, my sister.
Okay.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaongea maneno ya akida. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni jambo gani lisilokuwa la kawaida ambalo akida alifanya? Inasemekana kwamba akida kwanza anastahili kufanyiwa lile ombi alikuwa anaomba kwa Yesu. Kwa nini? Alipenda nchi yetu na alitujengea sinagogi. Hallelujah. Praise the Lord. An extraordinary deed. And this extraordinary deed, it attracted God's presence into his situation. Yaani iliweza kuvutia Mungu katika hali yake. Naamini kulikuwa na maakida wengi tu. Maakida walikuwa wengi.
Bila shaka walikuwa wengi, lakini huyu alikuwa amejenga sinagogi, alikuwa amewajengea sinagogi. Na hawa watu ndio walimwendea Yesu akamwambia Yesu, huyu anastahili, huyu anastahili, ametujengea sinagogi na anapenda nchi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Don't be just an ordinary good brother, good businessman, good sister, good talented singer, eh? Good, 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 all the way to the bank, good. Huyu akida aliwajengea sinagogi na alikuwa anapenda nchi yao. Bwana Yesu asifiwe. Je, wewe unapenda nchi yetu? Wewe unapenda nchi yetu? So that kikiumana hapa, ikiwa I have to advocate for you, I can say for sure this man deserves. Yani, wacha nirudie kwa Kiswahili kwa sababu ya nyanyangu hapa. Yani, hali ifanyike ya kwamba unahitajika watu waweze kuingilia kati kwa ajili yako. Je, mimi nitawezeshwa kusema mtu huyu anafaa, anastahili? Na wala si huyu na wala si yule, wote wako na shida, wanamjia Yesu, lakini huyu anastahili, anastahili kutendewa. Kwa sababu gani? Alifanya mambo ambayo hayakuwa ya kawaida. Yaani alijenga sinagogi. Hallelujah. Oh, I want to tell you, tuko katika majira ambayo Mungu anaangalia watu wa Kristo ambao wanafanya mambo yasiyokuwa ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Si washirika tu wa kawaida, wale ambao wanakalia viti, wanaombewa, wanaenda manyumbani kwao, wanaingia kwa magari yao makubwa makubwa, wanaenda, tunawaona, tunahesabu, leo amebadilisha gari hii, kesho amebadilisha. Mungu anaangalia washirika, mtu ambaye awaye yote, uwe wewe ni akida, uwe wewe ni mwalimu, uwe wewe ni daktari, wewe sijui ni taaluma gani, wewe unaifahamu mwenyewe taaluma yako, lakini Mungu kile anatazama ni, je, wewe unastahili? Je, wewe unastahili? Kama Yesu alikuwa tuna nafasi moja tu ya kuombea tu mtu mmoja tu, kuponya tu mtu mmoja leo, je, wewe ndio unastahili? Umefanya nini? Jiulize. Leo ni siku ya kujiuliza. Haleluya. Wacha tuingie kwa ile ingine, kwa sababu najua watu wanajiuliza sasa. Ha? Watu wanajiuliza. Nisomee dadangu. Nisomee kitabu cha Wafalme wa Kwanza ule mlango wa 3 na mstari ule wa 4.
Basi mfalme akaenda Gibeoni ili atoe dhabihu huko, kwa kuwa ndipo mahali pa juu palipo pakuu. Sulemani akatoa sadaka 1,000 za kuteketezwa juu ya madhabahu ile. Na huko Gibeoni Bwana akamtokea Sulemani katika ndoto ya usiku. Mungu akamwambia, omba utakalo nikupe.
Stop there. Hallelujah.
Ati Sulemani alifanya nini? Alifanya nini Sulemani? Dhabihu ya aina gani? Na huyu Sulemani alikuwa nani? Alikuwa mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Akaenda Gibeoni. Yaani hakukuwa na kanisa kama hii yetu Lord's Gathering, lakini kulikuwa na mahali panaitwa Gibeoni ambapo watu walikuwa wanaenda kutoa dhabihu zao pahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Sulemani akaenda. 1,000 burnt offering. Yaani hawa ilikuwa ni mifugo, uhesabu 1, 2, 3 mpaka 100, mpaka 200, 300, 400, 500, 600, 1,000 burnt offerings. Daudi baba yake Sulemani alikuwa ni mtu anatolea Mungu dhabihu. Bwana Yesu asifiwe. Hata tunaona wakati ule kulikuwa na ule ugonjwa ambao ulikuwa umeachiliwa ili kuadhibu Israeli, kwa maana mfalme ameamurisha kufanywe nini? Census inaitwa nini kwa Kiswahili? Kuhesabu watu. Hilo tendo likawa limemchukiza Mungu. Daudi alitoa dhabihu. Hata akamwambia yule mwenye ule hilo jina Arauna, akaambia Arauna kwamba mimi sitamtolea Mungu dhabihu ambayo haijani gharimu kitu chochote. Wewe unapenda kupewa sadaka, unakuja kanisani unapewa sadaka, unaombaomba sadaka, yani unatoa toa tu vitu tu. Daudi alisema sio kile ambacho hakijanigharimu. Yaani Daudi alikuwa mtoaji wa aina hiyo. Lakini Suleiman, 1,000 burnt offering. Na Mungu akashuka mara moja. Akamwambia Suleiman, unataka nini? Unataka nikufanyie nini? Unataka nikufanyie nini? My brother and my sister, today the Lord is speaking to us as Lord's Gathering Fellowship Church. God is looking for extraordinary deeds so that he can show up in your situation. Bwana Yesu asifiwe. Si maombi tu ya kukuja tu upige tu. Ni sawa omba, tukatai. Lakini Mungu anasema extraordinary deeds. Hiyo sadaka ya Sulemani ilimsababisha Mungu aje aulize an open check. Yani, tell me what is it that you want? Bwana Yesu asifiwe. Some of the situations that we are in, yani hali ambazo tuko nazo katika maisha yetu, inahitaji tu uamue. Ambia jirani yako, inahitaji tu uamue. Inahitaji uamue kutoka kwa hii ordinary sacrifices, ordinary offerings, ordinary everything ordinary. You move to extraordinary. And this cuts across the board. Sulemani alikuwa mfalme. Alikuwa nani? Mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Tuko katika majira ambayo tunahitaji watu waweze kuamka kama Sulemani, waamue kuwa sitatoa dhabihu kama zile baba yangu alikuwa akitoa. Babangu alikuwa mtoaji, lakini mimi naenda kiwango kingine. Bwana Yesu asifiwe. Enda kiwango kingine mpendwa. Enda kiwango kingine. Enendeni kiwango kingine. Pastors, tuende kiwango kingine. Tuende kiwango kingine.
And when it starts with the leadership, it is easy for the flock of God to imitate. So Paul is telling these Christians, imitate me as I imitate Christ. Sometimes hawa washirika wanataka waone, Waone mtu anafanya kitu, then they imitate. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Yes, extraordinary deeds. Extraordinary deeds that are going to attract God's presence instantly. Utahitaji mtu aende kukupigia debe. No. Utahitaji. Huo uimbaji wako umeimba tu, umekuwa tu mwimbaji wa kawaida. But if you want to enter into another realm, do an extraordinary deed. Do something extraordinary. Do something extraordinary. And God will come and God will ask you, hey, what do you want me to do for you? Reverend Christine, what do you want me to do for you? For this ministry of yours, what do you want me to do for you? Hey, an open check. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuende tukimaliza. And we know that Solomon, he not only gave 1,000 burnt offering, but he also built the temple. He built the temple of God na akaitengeneza kwa mandhari yale ambayo kwa hizo siku nafikiri hata kama ingelikuwa hapa saa hizi, kwa sababu tunasikia kila kitu ilikuwa dhahabu, dhahabu, dhahabu. Kwa sababu ya vile Mungu alimkutana na Solomoni, Sulemani, yani tunaambiwa siku za Sulemani dhahabu became so common. Dhahabu became so common. And the people, just go and read. Chakula chake cha siku. Wewe bado unang'ang'ana kununua nusu kilo uwekelee kwa meza. Sulemani alikuwa anachinja ng'ombe ngapi? What does it say? Alikuwa anachinja ng'ombe ngapi kwa siku? Yaani ukiangalia menu yenye ilikuwa kwa meza yake unashangaa. Na the Bible records inasema ya kwamba in the days of Solomon, wakati wa Sulemani, watu walikuwa, Juda walikuwa wanakula na wanashiba na wanafurahi kwa sababu ya mtu mmoja. He did an extraordinary thing. Oh, why can't somebody here decide to do an extraordinary thing so that we begin to eat and rejoice? And another thing, Sulemani hakukumbana na vita. There were no wars during his reign. His kingship was established. Isn't that what you are trying to convince yourself? You want to be established, si ndio? I have given you a secret. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tukimalizia, Abraham, an extraordinary deed.
Abraham. Abraham, Genesis chapter number 12, verse 1. Maybe I can just give you the story. Abraham anakutana na Mungu. Mungu anamwambia nataka utoke kwa hii nchi ya watu wako uende nchi ambayo nitakuonyesha. Utoke uende. Bwana Yesu asifiwe. Abraham hajui ni wapi anaenda, lakini akafanya nini? Akatii. Haleluya. Kumbe kutii in extraordinary situations, katika hali ambazo si za kawaida, kuna attract God's, kuna mvutia Mungu katika maisha ya mtu. Kuanzia hiyo siku Abraham alianza hiyo safari ya kwenda. Mungu alikuwa pamoja naye. Mungu alienda, tukafika mahali sasa amepewa Isaac. Mungu akamwambia nipe huyo mwana kama sadaka. Abraham akaendelea kutii. This is not an easy thing. Come on. Eh? Unafikiri ni kitu cha kawaida? Yaani umekaa miaka yako yote, sasa umempata Isaac na Mungu anadai umtoe kama dhabihu. Si kitu rahisi. Na nataka kusema kanisa, wakati mwingine Mungu atakutembelea na kile kitu atadai kwako si kitu rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Si kitu rahisi. Hata kutoka tu kwenu. Pastor Otin, you have established yourself in Siaya. Umejenga hiyo nyumba nzuri. Alafu Mungu anakuja anasema sasa, my servant Pastor Otin, I want you to go to a place I will show you. Vacate this place, Siaya, and go. You have a wife who is a career woman. She's working in Siaya. And God is saying, move. Your story utaihandle aje? Eh? But Abraham obeyed. And because he obeyed, Mungu aliweza kuvutiwa na maisha ya Abraham, na hata ikafika mahali wakati ambapo sasa amethibitisha kwa Mungu, amesema hata Isaac chukua, maana wewe ndio ulinipatia, chukua. Mungu alisema na kwa kukubariki nitafanya nini? Takubariki. Yaani wewe utakuwa baraka. Eh? Watoto wako watakuwa baraka kwa mataifa. Atakaye kubariki nitambariki. Praise the name of the Lord. Situwe na watu ambao watafanya uamuzi asubuhi ya leo ya kwamba kumbe nimekuwa nikistagnate, nikikaa tu hapa ni kwa sababu sijafanya kitu ambacho sio cha kawaida kwa huyu Mungu wangu, na kumvutia katika maisha yangu, kumvutia katika biashara yangu, kumvutia katika my health, uzima wa mwili wangu, kumvutia Mungu kwa ndoa yangu, kumvutia Mungu kwa watoto wangu, kumvutia Mungu. Si mtu leo aamue, maana huyu Mungu hajabadilika. Bwana Yesu asifiwe. When you do an extraordinary deed in this walk of faith, God will surely come. Amen. Let us arise. Tumeongea mambo mengi tu. Tumeongea Kuhusu Paulo na Sila wakiwa katika hali ya gereza. Bwana Yesu asifiwe. Na pengine wewe uko katika gereza lako, unalijua mwenyewe, mimi silijui. Na uko katika kusanyiko hili siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Huu ujumbe nimehubiri ni wa kila mtu. Una nafasi yako asubuhi ya leo kuweza kuja mbele za Bwana ili mtumishi wa Mungu katika nyumba hii aweze kuomba pamoja na wewe. Nimeongea kuhusu Bartimaeus kipofu. Amepaza sauti yake akiitisha, Mungu nihurumie, mwana wa Daudi. Akahurumiwa. Na labda uko pale na unataka kuhurumiwa leo. Unapitia hali, unataka kuhurumiwa. Usiangalie ni nani ambaye ameketi pamoja na wewe ama yuko katika kusanyiko hili akuzuilie kupokea muujiza wako siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Nimeongea kuhusu the centurion man. Yeye hata hakuwa mtu wa kanisa kama wewe na mimi. Hakuwa mtu wa kanisa. Lakini alipenda watu. Akawajengea sinagogi. Hapa tunashinda tukilia, tukiitisha michango. Na wewe uko pale, wewe akida. You can build us as a synagogue. Leo ni siku yako. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kama ujumbe huu umekuguza mahali popote, uje hapa mbele. Connect yourself to this altar so that the woman of God, the anointed woman of God, can pray for you. You should say, nimechoka kuenda ibada, baada ya ibada, narudi nyumbani, hali hazigeuki, mambo yako vile vile. In fact, the threats za kufungiwa nyumba ndio zimezidi. I give you this opportunity to come. If you want to be prayed for, come. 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 Come.